Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Wa an Abi Yahya Khuraym ibn Fatik radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أنفق نفقة في سبيل الله كتب له 700 ضعف. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Hadithi kutoka Nabii Yahya Khuraym ibn Fatik radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Naam, wa huwa Khuraym ibn al-Akhram ibn Shaddad ibn Amr ibn Fatik, fa huwa nisbatu li jaddihi. Hiyo nisba kunasibishwa kwake hiyo kuitwa hiyo Fatik ni nisba ya babu yake, babu wa babu yake, lijaddi jaddihi, babu wa babu yake. Sahabiyun, huyu ni sahaba radhiallahu anhu, shahida al-Hudaybiyah, ameshuhudia ile sulhu ya Hudaybiyah. Walam yasih annahu shahida Badran, haikusihi kwamba yeye kahudhuria vita vya Badri. Mata birriqa fi khilafati Muawiya, akakufa sijui pahala hapo zama za ukhalifa huyo Muawiya. Kharaja hadithahu ashabu sunan al-arba'u, ashabu sunna wanne hao wametoa hadithi yake, al-Imam Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah. Wanne hao. Wakitajwa watano wanaongezeka na Imam Ahmad ibn Hanbali, wakitajwa saba wanaongezeka na Imam Bukhari na Muslim, wakitajwa watatu Imam Bukhari, Imam Muslim na Imam Ahmad ibn Hanbali, wakitajwa sita hao Imam Bukhari, Muslim, Abu Daud, Ibn Majah, Nasai na nane wanne, Abu Daud, Nasai, Tirmidhi na Ibn Majah. Wakitajwa sita anakuwa Imam Ahmad hayumo. Wakitajwa watano wawili Bukhari na Muslim. Wanne ni hao, watatu Imam Bukhari, Imam Muslim na Imam Ahmad wapo. Ametaja mwanzo Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu cha Bulugh Maram tulichokuwa tunaendelea nacho. Haya. Huyu bwana huyu na ruya lahu an Rasulillah sallallahu ashratu ahadith. Imepokewa kwake kwamba amepokea kutoka kwa Mtume sallam hadithi 10, kama fi mukhtasar al-talqihi wa ghairi, kama katika kitabu hicho. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man anfaqa nafaqatan fi sabilillah, mwenye kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, katoa katika sabili, katika mambo ya vita. Sabilillah kitabu hapa vita, jihadi, katoa, malipo yake ndio yanakuja mbele, na kwa mtu akitoa katika jihadi na kwa mambo mazito. Kutiba ay uthbita lilmunfiq, inathibitishwa kwa yule aliyetoa leo kwake, fi suhufi al-a'mali, katika sahifa zile za amali, au fi alami al-malakuti fi ilmi Allah, katika ulimwengu wa juu huko, katika elimu ya Mwenyezi Mungu. Inaandikwa nini? 700 dhifin, nyongeza 700, moja kwa 700. Tena inakwenda mbele, nia ikiwa safi na kile kitu pengine kidogo hanacho, kaamua kukitoa chote, basi tena inakwenda mpaka ila adhafi kathira, nyongeza nyingi. Kutoa kuna namna nyingi. Anasema kwa mtu anacho bwana, katoa kingi, lakini hajatikisika katika kutoa kwake. Hajatikisika hata kidogo. Umefahamu eh? Yaani hajatikisika vipi? Ana mali nyingi, katoa kwa kweli, lakini hata hajatikisika bado. Hana habari kama katoa. Na inaweza kuwa katoa hana kitu.
Lakini ndio hicho kakitoa. Mifano iko mingi kwa masahaba wamefanya khairi, mifano yao iko mingi kabisa. Kuna aliotoa kina Sayyidina Abubakar Siddiq akasema mimi nimetoa sina kitu nilichobakisha katika vita vya Tabuk. Sayyidina Umar anasema mimi nimetoa nusu. Nusu nimebakisha. Sayyidina Uthmani katoa mali nyingi kuliko mtu yoyote. Je, katoa zote? Hakutoa zote. Lakini katoa mali nyingi kuliko mtu yoyote. Kina Sayyidina Abdurrahman ibn Auf katoa mali nyingi naye. Katoa farasi 500. Farasi bana, sio njiwa au kuku. Farasi 500 akimwaga pale Mnazi Mmoja, nafikiri watu watashtuka, wanajua leo hapa kuna jambo gani hapa? Farasi 500 wakwenda kwenye jihadi. Basi namna hivyo utoaji wao maswahaba. Kuna wengine wamekuja na tende pishi moja kuja na tende, na Mwenyezi Mungu ana mitego mingi bana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kweli kweli, ana mitihani kweli kweli. Sasa hapa watu ndio wakapiga kope, watu wanaleta mapesa, wanaleta mali nyingi, wanaleta pishi bana. Pishi ya tende wanaleta nini? Watu wakapiga na kope. Ndio anafanya nini huyo? Kumbe ile ndio nzito mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio Mtume anasema lao anatoa kutoa kwao masahaba akufanani kwa mtu mwingine. Pishi yao ya tende si sawa na sawa kama mlima wa Uhud. Pishi yao moja tu akitoa masahaba. Kwa hiyo hawa masahaba hawa wametutangulia kwa kila kitu. Mtu hataki kuona kwamba sahaba hajapokea hadithi hata moja, basi asifanye masahaba na sahaba. Au sahaba huyo hakwenda kupigana vita, hata vita hajashiriki. Lakini unajua kafanya khairi gani? Kule kwa amemkubali kipindi kigumu, akamkubali mtume wa Mwenyezi Mungu. Si maskhara, mtu ndo kwanza na amekuja na dini. Watu wamekolea, wamebobea katika mambo yao ya ushirikina, ya kufuru, ya kila aina ya uchafu. Alafu watolewe tu mara moja tu hivi. Lakini watu wengine Mungu ndio akawatia hidayah, wakasilimu, wakakubali, wakalainika, na kila kuchapo nuru ya mtume ikiwapata wao wanazidi kuwa na imani. Kwa hivyo utakuta hii kutoa katika fisabilillahi ina uzito mkubwa kweli kweli, kwa sababu hii ndio ilikuwa imefanya kusimama kwa dini. Na sio kutoa kwa masahaba kungekuwa kuna yumba yumba. Watu wametoa sana. Sayyidina Abubakar katoa kila upande. Katoa kwanza, kaona hawa Waislamu wengine bado wanatumwa, mimi nanunua wawe huru. Ili nini? Uislamu tupate nguvu. Kila akifanya na mpaka wanafiki tena na wengine wanasema huyu bwana sasa anajionesha bwana. Ananunua mtumwa alafu anamwacha huru, ana hata anajionesha. Fanya fi sabilillah bwana. Kwa hivyo hii fi sabilillah mtu akitoa moja kwa 700. 700, alafu 700 hiyo sasa hii tunataka katika kichwa chetu kuona moja kwa 700, 700 ya Mwenyezi Mungu hiyo kubwa kweli kweli. Moja yake tunatosha. Itakuwaje tena mpaka zinafika 700? Moja yake tu akitoa haifanani na moja yetu bwana. Haya. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii amepokea Imam Tirmidhi. Amesema wataqaddama anna al-ayata tashhadu litadhifi kulla man anfaqa fi sabil. Tumesoma aya kule, au sio? Inashuhudia, inatoa ushahidi kwamba mtu akitoa moja kwa 100. Amesema Mwenyezi Mungu amesema nini? Mathalu yunfikuna fi sabilillah kamathali habatin ambatat amesema nini? Mathalu alladhina yunfikuna fi sabilillah kamathali habatin, sio? Ambatat sab'a sanabila, kama mfano wa chembe moja iliyopandwa kwenye ardhi ikatoa mashuke saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kila shuke moja limetoa 100 haba 100, mashuke saba. Imetoa nini? Kila shuke haba 100, ndio hii 700. 100 mara saba ni 700 hizo kwa ile moja tu. Mathalu man yunfiquna fi sabilillahi kamathali habatin, kamathali habatin fi kamathali habatin
Ambati sab'a sanabila.
kamathali habati fi sab'i sanabila. Aya bana haijakaa vizuri kwangu.
Mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillah.
Mathali alladhina yunfiquna fi mathali alladhina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila Fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Naona basi haikutosha tu basi 700, kisha Mwenyezi Mungu anamuongezea amtakaye. Hapo ndo kwenye maneno, katoa kwa ikhlasi, katoa pengine katika kipindi kigumu, watu hawana kitu, yeye support na mbali, mimi natoa. Katoa katika sehemu ambalo jambo lilikuwa muhimu linatakiwa, akaliunga mkono. Yani hapo hiyo wallahi yudhaifu liman yasha, kuna mambo mengi kweli kweli hapo, mfahamu eh? Sasa kuna masahaba walitoa pishi tu za tende, mimi ndio hicho nilichokuwa nacho, sasa napeleka mimi bwana. Sio kwamba akitaka anasema hizi tende nikipeleka hii inafaa nini, au tende hizi si niziwache nyumbani zitafaa watu au lakini sasa napeleka na mimi nipate fungu la hao lenye kutoa fi sabilillah. Kwa hivyo masahaba hawa bwana amefanya khairi kubwa kweli. Wengine sababu zao zinaandikwa mpaka leo. Tumeshasoma hadithi za mtu kufunga kuweka farasi kwa ajili ya fi sabilillah, malipo yake yanaandikwa mpaka siku ya Kiyama. Yule alikuwa murabit, malipo yake yanaandikwa mpaka siku ya Kiyama. Alafu tumeshika hadithi idha mata ibn adama inqata amalu illa min thalath. Sawa, hii ipo, lakini kuna mengine hawa hawayajui watu hawa. Kama mfano wale walioandaliwa vivuli watu saba, tutasema ni wale tu. Ile hadithi imekuja tunasi na watu saba tu. Kama hadithi iliyokuja watu 10 walibashiriwa pepo, si wale 10, kuna wengine. Kwa hivyo katika vivuli vile saba kuna mwingine pia ataingia ndani ya kivuli. Yupi? Alosamehe deni. Mamlaka mtu kwa makusudi akasamehe yule atatona na kivuli naye. Kwa hivyo kuna vitu mtu asivishikilie kwamba kaviona kavipata hivi akasema ndio hivi hivi, hakuna vingine. Ndio hawa jamaa, idha mata ibn adam inqata amalu illa min thalath. Wanajua hayo tu, sadaqatin jariya wa ilmu yuntafa bihi wa waladin salih yad'u lahu. Wanajua haya matatu, yako mengi. Haya, kwa hivyo hadithi hii inaonyesha bwana kutoa fi sabilillahi ni jambo zito mbele ya Mwenyezi Mungu na lina malipo makubwa sana. Tena ikiwa hali ya nia ikiwa ni nzuri, tena basi hapo ndo wallahi yudhaifu liman yasha, Mwenyezi Mungu anamuongezea mtakaye, hakuna kuingia kati hapo. Akasema oh, umependelea, tumetoa sasa, imekuwaje ukapata kingi malipo yake? Hakuna kuingia kati. Haya, waqala hadithun hasanun, basi hadithi ni hasan. Mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu man yasha. Alafu naendelea mbele kidogo, haikuisha hapo. Haya, hadithi hii imepokewa na Imam Tirmidhi, qala fi Jami Kabir wa rawa Ahmad bin Nasai wa Ibn Hibban fi Sahih wal Baghawi wal Mawardi wal Hakim fi al-Mustadrak an Khuraimi rahmatullah alayhim, Khuraimi sahaba radhiallahu anhu. Hii hadithi nyingine inasema man anfaqa nafaqatan fadilatan. Hadithi hii riwaya iliyotajwa na marwatu wengine chini, mwenye anasema huyu Khuraim ibn Fatik anasema Mtume sana amepokea kutoka kwa Mtume sana amesema man anfaqa nafaqatan, aliyetoa kutoa fadilatan, ala kwa kimezidi fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi kimezidi kwa akatoa ile ambayo sasa mnapitia kwenye fi sabilillah, fi sabilillah fa 700 dhaifin, huyu basi ananyongeza 700 nuzif. Wa man anfaqa ala nafsihi au ala ahlihi au aada maridhan, mwenye kujitolea nafsi yake mwenyewe tu. Za Mwenyezi Mungu anafadhila kwa kweli. Maajabu, wewe mwenyewe unatafuta riski alafu unanunua riski ule wewe unajitolea kwa matumizi yako, pate kuvaa nguo, jistiri, usende utupu ule usikae na njaa kwa mgonjwa, na dawa kama mgonjwa unapata kujitibu, unajitumilia mwenyewe. Waman anfaqa nafsi, anajitolea katika nafsi yake, au ala ahli, au kwa watu wake nyumbani, mkewe na watoto, au aada maridhan, au mtu ukienda kumwangalia mgonjwa, au amata adha ani tariqi, au amata adhan ani tariqi, au kuondosha takataka njiani, fahiya hasanatun bi ashri amthaliha. Haya akiyafanya mtu ni jema moja analipo kwa 10. Pako mwenyewe ukijilisha pia Mungu anakupa moja yako kwa 10. Kitoa shilingi moja utapata kule moja kwa 10. Kitoa 100, 100 kwa 100 zile 10. Kitoa 1000 hivyo hivyo basi.
Bi'ashri amthaliha wasawmu, na saumu junnatun man lam yukhriqha wa min ibtalahu Allah fi jasadihi fahuwa lahu hittatun. Alafu wasawmu junna, na saumu kinga, ma muda ambao lam yakhriqha au yukhriq, sijui nini kusudia. Wa man ibtalahu Allah fi jasadi, na yule ambaye Mwenyezi Mungu kamuonja katika mwili wake na magonjwa, kapatwa na maafa. Fahamu? Yaani sisi katika Uislamu Mwenyezi Mungu mtu hapatwi na lolote. Mtume kishatuambia sana kila kitu. Tena mengine ndio hatuweki tu kichwani. Hapatwi Muislamu la lolote la kumuudhi ila kwamba ni kafara kwa Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi yake. Ikiwa hana madhambi basi anamuinua daraja. Yaani tu siku ya kiyama mtu muumini ende pale awe safi, namna Mwenyezi Mungu alivyotuwekea hizi bonus hizi. Ukiumwa kidogo hivi, ukikereka pia Mtume sana wakati wake ilizimika taa kwake, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Taa imezimika kama kandili, kama ladini, kama kibatari, kama karabai. Taa ilikuwa wakati wake huyo utambi ilizimika, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mkewe mmoja katika akasema kwani kitu gani kimetokea? Anasema muumini apate jambo lolote la kuudhiwa, la kumuudhi, na akasema maneno haya huwa kwake kama ni maana huwa ni msiba kwake. Kwa hivyo anatakiwa aseme kama inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumekaa hapa tunasoma darasa mara umeme useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukija useme alhamdulillah, shukuru. Kwa hivyo halikupata la kukera lolote ila kwa Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi. Haya madhambi yanaonyesha kwamba sisi tunachuma madhambi kila siku. Ndio maana tukawekewa mipango hii. Kila wakati mtu afutiwe tu dhambi zake basi. Ndio Mungu alivyotuwekea sisi Waislamu. Yaani neema kubwa na fadhila kubwa za Mwenyezi Mungu. Akasema man ibtalahu Allah fi jasadi, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemuonja katika mwili wake, fa huwa lahu hittatun. Ni kupomosha madhambi na mangusha madhambi yake mangushia. Wale walioambiwa waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum, semeni hittatun. Maana yake tuangushie madhambi yetu. Wakamfanyia istizaa Mwenyezi Mungu akasema hintatun, ni kama nataka ngano. Hinta ngano, hittatun inatokana na hatta ya hut, kuporomosha madhambi angusha. Semeni hittatun, hittatun, pate kufutua madhambi yenu. Banu Israila wao wakafanya istizaa wakasema hinta, hinta ni ngano. Fahamu? Atushalaniwa sio? Fa lahu hitta. Rawahu Tabarani wa Ahmad ibn Manda wa Darimi wa Abu Yala wa Shashi wa Ibn Khuzaimah wal Hakim, wote hao mahfadhi hadithi rahmatullah alayhim. والبيهقي في شيب والدارقطني وأبو يعلى الموصلي عن أبي عبيدة بن الجراح رضي الله عنه، wote wamepokea rahmatullah alayhim hadithi kama hiyo. Kwa hivyo hadithi mtu kutoa katika fi sabilillah kuna fadhila kubwa sana, na kumbe na wewe mwenyewe pia kujitolea pia unapata thawabu, na Mwenyezi Mungu anakupa fadhila nyingi, anakupa thawabu wewe mwenyewe ukijilisha. Hey. Habari kubwa hii. Fawaidul hadith, faida hadithi fi alhath wala alinfaqi fi sabilillahi ta'ala, inahimiza hadithi hii mtu atoe fi sabilillahi. Asikia kuna mambo fi sabilillahi, vita hivi atoe mtu. Wa anna man anfaqa nafaqatan fi sabilillahi dha'afahu lahu rabbuhu yawm alqiyama ila 700 dhifin, na kwamba mwenye kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu katika vita hivyo, Mwenyezi Mungu anamuongezea yeye Mola wake siku ya Kiyama mpaka nyongeza 700. Mpaka nyongeza 700. Naam. Hadithi imekwisha hapo. Wa Nabii Sa'id Al-Khudri, huyu yake Sa'd bin Malik bin Sinan radiyallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi illa ba'ada Allah bidhalika al-yawmi wajhahu 'anil nari 70 kharifan, muttafaqun alayh. Hadithi kutoka na Abi Sa'id Khudri radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwwie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min abdin, hakuna mja yoyote Muislamu huyo, hakutajwa mpaka Muislamu, lakini Muislamu, yasumu yawman, anafunga siku moja, fi sabilillahi, katika vita, yuko katika vita vitani huko, Watakwenda vitani pia anaweza kufunga, amejiamini, anaona ana nguvu zake, anafunga. Ndio hii illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawm, isipokuwa kwamba Mwenyezi Mungu atamweka mbali mtu huyo na siku katika, kwa sababu ya siku hiyo kufunga yeye, atamweka mbali na nini? Wajhahu, dhati yake, aninari, na moto, 70 kharifan, 70 kharifan. Naam. Na wajhahu sio uso, dhatahu, yani dhati yake, kama alivyosema na sheria hapa, ai dhatahu, dhati yake, kama fi qawli ta'ala kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaondoka kitakufa isipokuwa dhati yake Mwenyezi Mungu. Ndo hapa basi, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi, hakuna mja yoyote aliye Muislamu anafunga siku moja katika vita hii fi sabilillahi, illa ba'ada Allahu min dhalika al-yawmi wajhahu, isipokuwa atamweka mbali Mwenyezi Mungu mtu huyo kwa sababu ya kufunga siku hiyo, wajhahu, ataweka mbali dhati yake, ani nari, na moto, 70 kharifan. Naam. Tayib. Hadithi sitangulia nyuma kutoa sherehe, anasema kwa anasema taqaddama sharh kharifa, anasema wengine miaka 500, wengine wanasema kama hapa 70, si miaka itakuwa miaka nini, miaka 70, sijui itakuwa miaka 70. Hii kharifu kwa ufupi ni masafa ya mbali, kwamba mtu huyu kwa mbali na moto. Hii kharifa hii ina tafsiri huko nyuma, sikuishika. Kuna inakuja sana neno hili. Naam,
Masafatul kasri
masafa tu alqaswa,
ya kasri kupunguza swala ya.
hapana. Sio hii, sio hii. Hii masafa inatajwa miaka hii, sio hiyo kabisa. Labda mmekumbuka jambo jingine tu. Ni masafa ya mwendo mkubwa maji inatajwa mwaka, iko nyingine kharifu inatajwa hata hadithi moja nafikiri Mundar bin Nawawi. Basi tu watu waingie kwenye mtandao watazame nini maana kharifan, sio tabu. Takuja kuambizana inshallah. Sio neno ambalo litakufanya tusiendelee au limetutia mushkili. Kwa ufupi ni kwa mbali mtu na moto. Kwa sababu siku moja tu ya kufunga. Hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim, imeshapita nyuma hadithi hii sana hii. Hata hapa wote vitabu viwili vinasema taqaddama sharhu wa takharijuhu, zote pokewaji hadithi nani alipokea nini, zote shatangulia kwa nyuma. Wa Nabii Umamata radhiyallahu anhu, kufunga kwa ufupi katika sabilillah vitani. Kuna watu wanafunga, ina maana kuna masahaba kwa kufunga. Si vile vita vya Badri bwana. Wamepigana mwezi 17 na Ramadhani yani. Mfahamu, wameenda somo wale. Alofungua kwa sababu ya safari, shauri kwa akafungua. Lakini wale wameenda somo wale ndani ya Ramadhani bwana. Mwezi 17 Fatih Makkah ndani ya Ramadhani mwezi 27 kama hivi. Fatih Makkah. Unaona hiyo? Maskini. Wa Nabii Umamata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Nabii Umama, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema man sama yawman fi sabilillahi, aliyefunga siku moja katika vita hivi, njia ya Mwenyezi Mungu katika vita fi sabilillahi, ja'ala Allahu bainahu wa baina nari khandaqan, Mwenyezi Mungu atajalia baina yake na baina moto khandaq. Khandaq maarufu tushaizungumza hapo. Khandaq ni kuchimbwa mahala chini, sehemu ambayo mtu hata wapande wa kule hawezi kuja huku na huku hawezi kwenda kule, kwa kuruka hapo si rahisi. Ndio khandaq. Ikiwa ni khandaq hasa ile kusudiwa, basi ni hivyo. Sasa huyu Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sana anasema mwenye kufunga siku moja tu katika fi sabilillah, katika vita, Mwenyezi Mungu atajalia baina yake na huo moto khandaq, moto utumfikie kama baina samai wal ardhi. Khandaq yenyewe basi mapana yake kama baina mbingu na ardhi. Baina mbingu na ardhi kabisa, manake ni ibara mtu sima motoni, ndio manake. Yote maneno haya yote kwamba huyu si mtu wa motoni.
Maana mtu mpaka akaenda katika vita alafu bado tu kashikamana na ibada, anafunga, anamuonesha Mungu, mimi ibada hata sitakufanyia haki ya kufanyia. Sasa Mungu afanya nini? Ndio anatoa mambo kama ya Mungu. Sasa yangu ajikalifisha kwenye vita, anafunga, basi mimi ninamweka mbali kabisa, hakuna shari kubwa kama moto. Ndio yote utakuta mambo makubwa makubwa haya mtu akifanya, kwanza anatangazwa mtu anayekuwa mbali na moto. Akishakuwa hivyo mtu roho yake anatulia, no, sio motoni tena, alhamdulillah. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokea al-Imam Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun sahihun, sema hadithi ni hasan sahih. Hapa ndani hapa kwenye sherehe anasema hii baina samai wal ardhi, kuna hadithi anasema akhraj Ibn Rahawayhi fi musnadihi wal Bazzar bisanadin sahih wa Abu Sheikh rahmatullah alayhim an Abi Dharr, natokana Abi Dharr Jundub bin Junada al-Ghifari radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu amesema ndani sherehe, ma baina samai wal ardi masiratu 500 amin, baina mbingu na ardhi ni mwendo wa miaka 500. Hakutajwa mwendo wa miaka 500 kwa miguu au kwa mnyama. Miaka 500, masafa baina mbingu na ardhi ni miaka 500. Sio kwenda kwa miguu, habari inaonyesha na mnyama farasi kwenda mbio kweli kweli. Mtume kaenda siku moja tu, tena kipande ndani ya usiku, tena na mbele zaidi huko, kwenda masafa makubwa zaidi huko kuliko hata mbinguni na ardhini, na kuzikata mbingu moja baada moja, masafa marefu. Hii ni baina mbingu tu na ardhi, sio tena na zile tabaka. Baina mbingu tu ya kwanza mpaka ardhini, kwenye ardhi ya kwanza, masafa yake ni masafa mwendo miaka 500. Miaka 500. Wa akhraj Ahmad fi Musnadi wa Abu Daud wa Tirmidhi wa hasanahu wa Ibn Majah wa Abu Asim wa Ibn Abi Asim fi Sunnati wa Abu Yala wa Ibn Khuzaimah wa Tabrani wal Hakim wa Sawu Abu Sheikh an al-Abbas ibn Abd Muttalib, wote hao rahmatullahi toka Sayyidina Abbas ibn Abd Muttalib radhiallahu anhu qala, amesema kunna inda nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema ataduruna kam baina samai wal ardi, hivi mnajua masafa gani baina mbingu na ardhi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambia maswahaba walikuwa pale ridwanullahi alayhim, qulna Allahu wa rasuluhu alam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua. Qal, akasema bainahuma masiratu 500 sana, baina mbingu na ardhi ni mwendo wa miaka 500, mwendo miaka 500, sio miezi mitano au miaka mitano, miaka 500, karne tano. Nakuja watu wengi hapo, viumbe wengi wanapita na kupituka kwa miaka hiyo. Na hey. Haya alhadith haya. Kwa hivyo ni na huku kuwekwa mbali na baina samai wal ardhi, na thawabu zinakuwa nyingi, sio kwamba anatengwa na moto, na thawabu zinakuwa nyingi kweli kweli, ndio maana yake hiyo. Sio basi tu atakuwa mbali basi.